Uliwahi kuwa na mahusiano na Ali?
Nope.
Maana Ali penda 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 wanawake wanene wanene kama hivyo.
Really?
Yeah, I know him very well.
No.
Lakini hajawahi kuwa na mahusiano na wewe.
No.
Kwa nini unahisi watu walikuinvolve you and him?
He's handsome and beautiful.
Okay.
He got the style, ana taste yake kwa wanawake. And I have my taste in men.
Okay.
I am very sure Ali licha kuwa anaweza kawa umesema nipenda penda maybe and whatever, but I'm among the type of women he can date. I got all the qualities.
Did you date him?
Ali.
You have all the qualities and you said you're among ladies ambao anaweza kumdate.
Maybe if he wasn't a star, I would.
Ungemdate
Yeah, kama singekuwa maarufu.
na mke na mke pia, maana bado yuko kwenye ndoa.
Yeah. Na singekuwa pia ameoa. Yes.
Tuachane na hizi stori za mitaani, Ali yuko kwenye ndoa jamani, eh?
Yes.
Safi. So ungekuwa mtu wa kawaida you wouldn't mind going out with him.
Yes. Probably.
Kipi kinakuvutia kwa Alikiba as a man?
He's a Muslim. That's a big factor. And Ali ni mtu ambaye he is charming. Akichagua kuwa rafiki yako, man, you're gonna enjoy that friendship for life. Ni mtu ambaye yupo. Mimi nakumbuka mimi nimeanza kuwa attacked sana baada ya kufanya kazi na Ali. Baada ya Ali kunipost siku ya birthday yake, kunitag kwenye birthday yake. So the next morning ndo niliamka for the first time nimekuwa na experience ya kusema vibaya mtandaoni, ilikuwa haijawahi tokea. I was crying so bad. Sasa yeye ananifahamu kwa sababu toka tumeanza kufanya kazi he knows. Yani mi kama mimi na wewe tumeongea hivi, kuna vitu ukiambiwa unaweza kuambiwa Niffer, she can't do that. So hata yeye hivyo, he was the first person to call me. Akaniambia I can see everything ambayo inaendelea kwenye social network. I know you very well. Pata udhu, kula.